Haya wadau, dada Careen amepatikana na hatia leo tarehe 6 ya wizi kwa bosi wake, kama nilivyoandika kwenye hiyo post ya nyuma. Amepatikana na hatia ya wizi. Jamani wadada wa kazi za nyumbani, acheni wizi, acheni wizi, mtaumia. Dada Careen alikuja kwenye kituo chetu kwa ajili ya kupata kazi za ndani, tukampa kazi. Sasa amekaa kazini miezi 5 ya na kuna kabla ya hapo kuna sehemu nyingine alifanya kazi na kazi zake anafanya vizuri sana, lakini sasa kwenye eneo la tabia za wizi, udokozi, ndio zimemwangusha. Kwa hiyo hii sehemu ya pili ambayo amefanya kazi, bosi wake akalalamika kwamba ameibiwa pesa dola za Kimarekani dola 1300, na walikuwepo watu zaidi ya Careen pale, wakakamatwa wakapelekwa polisi, wakakaa siku 2. Baada ya kukaa siku 2 kituo cha polisi, hawakuona na hawakujua ni nani kati ya hawa waliochukua hizo fedha. Sasa bosi akamrudisha hapa kituoni. Alipomrudisha dada Careen hapa kituoni, of course bosi alisema dada Careen anaonekana ni mjanja mjanja sana, kwa sababu baada ya hilo tukio kutokea alichukua simu za wale wafanyakazi wake. Katika simu ambayo aliitilia mashaka ni simu ya Careen, kwa sababu ilikuwa imefutwa vitu vyote, hakuna message, hakuna call log, hakuna yani WhatsApp imedeletiwa, yani akaanza kumtilia mashaka zaidi Careen. Kwa hiyo alipomrudisha hapa ofisini kwetu, na sisi tukaanza uchunguzi wetu, tukachukua simu ya Careen tukaanza na sisi kuifanyia uchunguzi. Mpaka hapo bosi alikuwa hajajua ni nani, lakini akawa anamuhisi zaidi kwamba kwa nini huyu simu yake imefutwa vitu vingi sana, yani kwa nini hakuna kumbukumbu zozote. Okay, Mungu akasaidia. Tulipokwenda katika search engine yake ya Google tukakuta ana Google dola, amegoogle picha ya dola, akaletewa picha ya dola, akagoogle rate ya kubadilisha, yani pesa ya Kitanzania kwa dola ni shilingi ngapi, akagoogle simu mpya ya iPhone, akagoogle shilingi ngapi bodaboda mpya. Baada ya kuona zile, sisi tukamwambia sasa tunarudi polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Mpaka sasa sisi huyu ndio tunamtilia mashaka. Haiwezekani dada wa kazi za nyumbani anayelipwa hela za Kitanzania alikuwa na Google kuhusu dola ili iweje, na ni kipindi ambacho dola zimeibiwa. Kwa hiyo tukamrudisha mpaka polisi. Alipofika kituo cha polisi, mimi nikamwambia Careen, kwa sasa ushahidi unaonyesha wewe utakuwa ndio unahusika. Okay? Kwa hiyo kama umechukua hizo fedha, ongea na bosi wako mrudishie hela zake. Kwa kweli akamwambia, akakiri kwamba alichukua hiyo dola 1300, si kwa sababu mzazi wake anaumwa, mama yake sio anaumwa kansa, sio ana matatizo gani ya ugonjwa, kwa hiyo alikuwa amechukua tu ili aweze kumsaidia mama yake. Lakini huo ni uongo. Mbona kwenye kugugo hakugugo dawa za kansa au hospitali ya Ocean Road? Aligugo simu mpya ya iPhone. Kwanza aligugo picha ya dola, maanake hata dola alikuwa haijui, akaletewa picha ya dola, akagugo rate kubadilisha, akagoogle bodaboda mpya ni shilingi ngapi, akagoogle iPhone mpya shilingi ngapi. Kwa hiyo haiwezekani, hizo zilikuwa sasa ni namna ya kujitetea. Na kwa hiyo akarudisha shilingi, pesa ikarudi milioni 2.5. Milioni 2.5 ikakutwa kwa bwana yake ambaye ni bodaboda. Kwa hiyo sijui bodaboda alitaka kumnunulia bwana yake. Askari wa kituo alichokuwepo walikwenda kwa huyo kijana ambako alipeleka pesa. Kwa hiyo na huyo kijana yeye akasema kwamba kweli aliletewa hizo hela akaenda kuzichange. Kwa hiyo hela alizokutwa nazo kijana, Careen alisema kwamba ni milioni 3 ilikuwa kwa kijana, lakini kwa kijana ikakutwa milioni 2.5. Askari wakazileta zile hela, mama akawa amepatiwa hicho kiasi kilichokuwa kimebakia. Lakini baada ya hapo, kwa kweli hiyo kwangu mimi ni tabia mbaya sana, tabia za wizi, tabia za udokozi. Mimi sinta tolerate, sintakubali watu wachache wenye nia mbaya waje watuvurugie mradi. Nilimwambia yule madam huyu itabidi awe ni mfano. Okay, kwa hiyo baada ya hapo kesi imeenda mahakamani na ushahidi umenyooka, yani kila kitu kiko wazi. Kwa hiyo ndio hivyo, amekutwa na hiyo hatia ya wizi na amefungwa kifungo cha miezi 6. Sasa nataka niseme wadada mnaokuja hapa kuomba kazi, nilisema uje umenyooka, ya uje umenyooka, labda tu unasikia maneno pembeni, unasikia labda, yani unaweza ukawa unasikia maneno ukamjaji mtu tofauti, lakini hapa my friend, navyosema tumenyooka, tumenyooka. Hapa kama ni white ni white, ni black ni black. Kwa huyu dada alikuwa kule alivyoenda polisi mara ya kwanza, wamekaa watatu, ya watatu, yeye Careen na wengine wawili ambao walikuwa wanafanya kazi kwa huyo mama, na wakakaa pale polisi. Polisi hawakuweza kwenda kuchokonoa kwenye hiyo simu mpaka kupata huo ushahidi. Kwa hiyo yule mama mwisho akakata tamaa, Akamsamehe, akawa amewasamehe, lakini moyo wake ukiwa ni mzito sana na akiwa anamtilia zaidi mashaka Careen, kwa sababu alivyokagua simu yake aliona ina dalili, yani simu za wengine zina message za zamani, zina nini zina nini, ya kwake imefutwa, imedeletiwa, WhatsApp imedelete nini, amedelete message, amedelete, akawa anamtilia mashaka. Na kweli hata sisi tulivyochukua simu yake tukaiangalia, tukasema hapana, mimi simu yangu sasa hivi ukiichukua utakuta na message hata za mwaka gani sijui, zipo za siku nyingi. Iweje mtu tu ghafla huna message, huna nini, huna nini? Haiwezekani. Kwa hiyo na sisi kwa kweli, Mungu huyu anayeishi, Mungu huyu ambaye hadhihakiwi, na huyu dada anavyojifanya ni mtu wa maombi, tena anajifanya mlokole, lakini Mungu akamwanika kwa sababu alitaka kujificha kwenye kichaka cha ulokole, kichaka cha dini, lakini ana maovu mengi. Kwa hiyo ndio hivyo alivyokuja hapa, sisi ofisini tukasema hapana, kama huyu dada huyu bosi anamtilia mashaka huyu dada, hebu na sisi tumkague. Ndio kuchukua simu yake, ndio kukagua. Tulikaa na hiyo simu lisaa hili limoja, kagua kagua kagua, ndio Mungu akasaidia. Tunakuja kwenye Google search tena, Google yake alikuwa ameifuta. Okay, alikuwa hajafuta history, lakini kuna namna alidelete, tukainstall ile upya. Kuja kuangalia kwenye history tunakuta bibi ana Google dola toka Juni. Toka Juni alikuwa na Google dola, na huyo mama amekuwa anahisi kama, unajua ile unaweka hela afu baadaye unahisi labda nilihesabu vibaya, lakini safari hii akaja akabeba, alikuwa pua wallet nzima, wallet yake ilikuwa na hizo dola 1300. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi hapa tukasema hata hebu ngoja tuangalie kwa nini. Yani tukamwomba, yani mimi nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu tufunulie kama ni huyu dada anahusika na kwa nini afutefute vitu vyake kwenye simu. Yani na sisi tayari tukawa tumeingia kwenye kumtilia mashaka. Na Mungu wetu aliye hai, Mungu ambaye yuko sirini, akamwanika kweupe pe. Tunakuta magugo search yake, anauliza picha ya dola, anauliza sijui rate ya dola, anauliza sijui nini. Tukamwambia wewe ndio mwizi, wewe ndio jambazi, rudisha hela za huyu mama. Nikamwambia rudisha huyo hela za huyu mama tena umuombe msamaha. So alivyoona hivyo ndio akasema jamani, mimi kweli, akamkubalia yule mama, ni kweli niliiba, lakini mama yangu mgonjwa. Kama mama yako ni mgonjwa kwanza ndio uibe, lakini kama kweli ulikuwa na nia ni mama yako mgonjwa, tungekuta amegoogle nini Ocean Road vipimo vya kansa, maana alisema sio ana kansa ya vitu gani. Hagugo dawa yoyote, hakugugo dawa ya aina yoyote, aligugo iPhone mpya, pikipiki mpya, na huyo huko hela alikoenda kupeleka zikaenda kuchenjiwa na bwana yake, ni mwendesha bodaboda. Kwa hiyo alitaka sio amnunulie bodaboda mpya, mimi hata sielewi. Ila nataka kusema hapa wadada, Mungu huyu tunayemtaja hapa kila siku atawaanika, atawaanika, atawaweka kweupe. Na sasa hivi mwenzenu ameenda leo ninavyozungumzia hii tarehe 6 mwezi wa 8, leo mimi nilikuwa mahakamani kutoa ushahidi wangu huo wa kwamba walivyofika ofisini kwetu ni kweli huyo dada ametoka kwenye kituo chetu, tunawapa platform ambayo inatakiwa ikawasaidia, lakini wanakuja kuiabuse, wanakuja kuichafua, wanakuja kuivuruga. Na sasa hivi mabosi wengi wanawaamini hao wadada kuachia familia zao, kuachia nyumba zao. Wanatakiwa watunze, wawe ni watu salama. Kwa hiyo nikamwambia hakimu, hapana, yani hii kitu haiko sawa kabisa, haiko sawa hata kidogo. Mahakama yako kama itajiridhisha huyo dada anahusika na hili jambo, imchukulie hatua na awe mfano, awe mfano. Kwa hiyo nataka niwaambie wadada, sintakuwa na msalie mtume, sintakuwa na huruma na mtu yoyote ambaye atakuja na nia ovu ya kutaka kuvuruga kituo hiki, ya kutaka kuharibu platform hii ambayo inasaidia watu wengi. Wadada, maelfu ya wadada wanapata ajira hapa, wanakwenda kuboresha maisha yao. Mabosi wengi wanapata wasaidizi wazuri hapa kwa ajili ya kwenda nao kuwaacha watu salama kwenye familia zao zenye rasilimali nyingi. Alafu wewe unaanza tena kwenda kuiba. Hapana. Kwa hiyo sasa hivi na ninakuhakikishia ile hukumu wakati inasomwa, yani hakimu alisema kabisa sasa hivi limeibuka wimbi la wadada ambao wanaaminiwa, lakini wao wanavunja uaminifu. Familia zinawaamini hao wadada, kuwaacha na familia zao, wao wanakwenda kufanya majukumu mengine ya kujenga maendeleo ya nchi, maendeleo ya familia, maendeleo ya taifa. Wao wanatumia hicho kigezo kwa ajili ya kufanya wizi, kwa ajili ya kuiba. Kwa hiyo akasema hiyo yani hiyo adhabu ni ili mfundishe, kwa sababu hakuwa na historia nyingine, yani sio kwamba ni mtu ambaye ashawahi kupatikana na hatia. Kwa hiyo akasema kwa kuwa hii ni mara ya kwanza, kifungo cha miezi 6 jela, ukajifunze uache hiyo tabia. Kwa hiyo wadada, please, nawaomba, nawaomba, nawaonya, kwa sababu usiposikia la mkuu utavunjika mguu. Kwa hiyo mwenzenu ndio huyo sasa hivi tunavyoongea yuko Segerea, miezi 6 inamuhusu kwa wizi wa kijinga wa kipumbavu, tamaa zisizokuwa na kichwa wala miguu. Acha tamaa, fanya kazi. Mimi nimeanzia kazi za nyumbani mpaka nimefika hapo, nafikiri ni leo.